Mwalimu, pole na matokeo. Mchezo ulikuwa mzuri sana, ulianza vizuri sana, lakini kwa bahati mbaya haujawa upande wako, alama tatu hazijapatikana. Wapi ambapo unahisi palikuwa matatizo kwenye kikosi chako?
Kidogo naweza sema kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, maanake vijana wamecheza vizuri, ijapokuwa ni naweza sema ni wamelala kidogo concede, maanake we are leading, tunaongoza vizuri first half hiyo, tumewapatia muda mdogo tu tukawapatia kwa equalize. Naweza sema kuwa ni uzembe kidogo wa mabeki wangu wamelala, anaye goli ya kwanza hiyo wametufunga, ilikuwa kidogo wameassume kama mpira unaenda kutoka, wakaassume wakauachilia, ikapigwa cross, jamaa waka equalize. But naweza sema vijana wamepush. Ukiangalia first half wamepush, second half wamekuja wakapush, although tumeconcede goli, nasema kama goli zote mbili tumewapatia, but nasema ndio mchezo, maana kuna leo na kuna kesho, so bado nitazidi kusukuma. Nimekaa kidogo ninaangalia makosa kidogo kidogo katika timu, but ukijaribu kuangalia timu, ukiangalia na vile msimu jana tulianza, sasa hizi tumeanza na bang. So kitu nitasema bado vijana nitawasukuma mpaka tupate matokeo katika mechi zinazokuja hizi.
Pengine kuna wakati ulionekana kama una shout sana, unashinikiza sana. Nini hasa ambacho ulikuwa unakiona ambacho hukuwa ukipendezwa nacho?
No. Ukiangalia nafikiri katika football kuna rules na kuna tunaweza sema ni kuna 17 laws of the game. So zile kidogo nasema manake hauwezi kuniambia mchezaji amescreen mpira wake, amecontrol, amescreen mpira wake. Hapo ndio nimekasirika kutokana na mpira anao ameumiliki. Then mtu anakuja kujaribu kutafuta ule mpira, jamaa ameuscreen mpira wake, unapiga firimbi na kuwa foul. Hizo katika laws hakuna. Manake anao ule mpira, ungepiga kwanza, yeye ndio amecontrol, ameuweka katika sehemu nzuri, anataka kuondoka. Yaani kuna vitu vidogo vidogo, siwezi sema kuwa nitamuingilia. No, nasema kuwa kazi zifanye vizuri na mimi ukubali. Ukinishinda na mchezo mzuri nitakubali. Unaona? Na siwezi sema kuwa mimi kazi yangu ni ya kufunza, yeye kazi yake ni ya vitu, kazi tofauti. Hizi kazi mbili, yeye anafanya yake, anafanya yangu. So tuwe kidogo perfect katika, maanake makosa yamekuwa madogo madogo mengi. Ni though wamekuja second half kidogo wakainuka. Alafu anachukua muda sana, maana kuna ile knock kidogo ya mchezaji amepigwa knock kidogo, wetu wanatolewa nje na machela, wao wanachukua muda ndani, alafu dakika kuja unaongeza dakika 4. Unaona sasa vitu kama hivyo, maanake tumefanya mazoezi off season, tuko vizuri, hao wamefanya mazoezi vizuri, wamekwenda paka Egypt, wamekwenda kutrain. So atakaa na fitness iwe, fitness level iwe wa kila mtu. Mimi najua wangu hawangechoka, wangu najua kitu nawafundisha na najua fitness level iko vizuri. Muunganiko wa timu, kujaribu kuingiza mmoja, wawili, watatu ndio napata kidogo inanisumbua, lakini fitness iko vizuri kwa vijana.
Asante sana mwalimu.
Nashukuru.